Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Kutokana na ripoti ya shirika la Umoja wa Kimataifa linalohudumia watoto UNICEF ya mwaka 2013 inaonyesha kuwa ukeketaji nchini Tanzania ni wa kiwango kikubwa sana, hasa katika mikoa ya Mara, Arusha, Dodoma, Kilimanjaro, Manyara na mkoa wa Singida. Hivyo basi, shirika la Hope for Girls and Women Tanzania lililoko mkoani Mara wilayani Serengeti, kwa kulitambua hilo, wamedhamiria kuelimisha jamii hasa wasichana na wanawake wilayani Serengeti, kutoa elimu katika shule zote za msingi na sekondari na kuanzisha vilabu mashuleni ili kuendelea kutoa elimu juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa tunapoelekea muhula wa tohara mwaka huu 2022 mkoani Mara. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata habari nyingi, matukio na burudani. Hakikisha umeweza kusubscribe. Yangu majina ni Prince Emma.
Mtoto ana haki kama alivyo mtu mwingine yeyote. Mtoto ana haki kama alivyo mtu mwingine yeyote. Kama unavyomuona baba yako ana haki, mama yako ana haki, ndugu yako ana haki, rafiki yako ana haki ambaye ni mtu mzima, na wewe una nini? Una haki kama huyo mtu. Alafu tunaeleza hivi kwa sababu mtoto hawezi kujitetea yeye mwenyewe. Anatakiwa mtu asimame kwa ajili ya kufanyaje? Ya kumtetea mtoto. Kama sisi ambavyo tumesimama hapa, kama jopo hili unavyoliona ambavyo limesimama hapa kwa ajili ya kutetea nani? Wewe mtoto. Sasa ni haki zipi ambazo mtoto wewe unastahili kufanyaje? Kuzipata? Ndio tunataka tuangalie hapo. Haki zako wewe mtoto, haki zako. Mtoto ana haki ya kuishi, mtoto ana haki ya kukua. Ana haki ya kuishi na kufanyaje? Na kukua. Wewe kama mtoto mtu yeyote hawezi kuja kwa ajili ya kuzuia wewe kuishi, ikiwa na maana kwamba kukufanyia vitendo vyovyote vitakavyokufanya wewe upoteze nini? Uhai. Vitakavyokufanya upoteze nini?
Sasa yale maumivu yanakuwa ni mara 10 ya yale ya kukeketwa. Yaani ya kukeketwa yanakuwa ni makali sana na yanaumiza. Lakini la pili tumesema ni kutokwa na damu nyingi, kwa sababu ukikatwa si damu zinatoka. La pili ni kutokwa na damu. Kutokwa na damu. Haya, la tatu tunasema kupatwa mshtuko. Yaani unapotokwa na damu nyingi kwa ghafla unaweza kupata mshtuko. Mshtuko ule unaweza kupelekea ukafa, si ndio? Yaani umeshtuka, umekatwa, ukapata mshtuko, damu zikatoka nyingi, ukapata mshtuko, ukazimia. Ndio unaona wanakukimbiza na kupeleka hospitali, wanakuongezea dripu za maji, wanakuongezea dripu za nini? Za damu, ili kuweza kurudisha hali yako katika hali ya kawaida. Ule mshtuko ule unaweza kusababisha, unaweza kuongeza maji, wakaongeza pia na damu kama damu inakuwa imevuja nyingi na imepungua. Lakini ugumu katika kupitisha mkojo wakati wa kujisaidia, mtu aliyofanyiwa ukeketaji, sawa? Unakuwa na ugumu wa kuwa anasikia maumivu hasa kipindi kile ambacho amefanyaje, amekeketwa, si ndio? Bado kidonda hakijapona, si ndio? Lakini kingine, athari nyingine ambayo tunayo ni maambukizi ikiwemo VVU, kwamba yule ngariba anapokuwa na wakata, sio mnapangwa foleni, si ndio? Unapanga foleni huko, unasimama wasichana mmepanga foleni pale, anaweza kutumia kisu kimoja kama bado kina makali akakata hata wasichana 7 mpaka 10, si ndio? Anakata, unakaa pembeni, anaingia mwingine anakata. Sasa kuna mwingine unakuta na maambukizi ya VVU.
Naitwa Paulina Edward, ni afisa maendeleo ya jamii. Leo tumeona tutembelee shule hii ni kwa sababu tu katika mkoa wetu wa Mara, wilaya yetu ya Serengeti bado ni miongoni mwa wilaya ambazo zinaendelea na mila ambazo ni kandamizi ikiwemo ukeketaji na kupuuza haki za mtoto. Kwa hiyo tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuwapa vijana wetu elimu kuhusu haki ya mtoto ili waweze kufahamu, waweze kujitambua, haswa mabinti, watoto wa kike I mean, kwa sababu jamii zetu bado zinaona kwamba mtoto wa kike yani yeye kupata haki ya elimu hilo bado liko nyuma sana, kiasi kwamba Wanajikita sana kwamba watoto wa kike wanaweka kama kitega uchumi, kwamba mtoto anapofikia umri fulani ni kukeketwa, na baada ya kukeketwa ni kuozeshwa, na wazazi wanachokilenga sana ni kwa ajili ya kupata mali. Kwa hiyo vitendo hivi vinamnyima mtoto wa kike uhuru wa kupata elimu. Hivyo mtoto wa kike asipopata elimu hii ambayo leo tumekusudia kuileta mahali hapa, anakuwa anaona kwamba yale ndo maisha yake, kiasi kwamba anaona zile mila na desturi hazina madhara. Lakini tunapokuja kama hivi tulivyokuja kwa ajili ya kuwapa elimu, kwa sababu elimu hii tunawapa kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la 7, maana huo ndo umri ambao unakeketwa, kiasi kwamba wakishafika darasa la 7 unakuta tayari wameshakeketwa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema kuwapa elimu ili waweze kuepukana na hizo mila na desturi potofu. Na hawa tuliowapa elimu hawatakomea hapa, wataendelea kuwaelimisha hadi wadogo zao walioko nyumbani, wataendelea kuwaelimisha hadi marafiki zao. Kwa hiyo kwa kupitia njia hii tunaweza kuwa tumelikomboa taifa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu elimu itasambaa kote. Tuliowapa inawezekana wakawa ni wachache, lakini elimu itaenea sehemu kubwa sana.
Naitwa Afande Titus, natokea ofisi ya dawati wilaya ya Serengeti. Jukumu letu kwanza ni kushirikiana na wadau kama Hope Girls and Women, afisa ustawi wa jamii na afisa maendeleo ya jamii na wadau wengine wote kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini kwa kipindi kama hivi ambao kama mwaka unaogawanyika kwa mbili, pia kunakuwa na ukatili ambao unakuwa unafanyika hasa ukeketaji, ambao ndio janga tunalotarajiwa kufanyika kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 12 kabla ya mwakani. Kwa hiyo tunatarajia sisi kuendelea kutoa elimu, na tumekuwa tukitoa elimu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuweza kufikia shule za msingi, sekondari, mikutano ya hadhara katika vijiji vyote mbalimbali katika wilaya ya Serengeti. Lakini kikubwa kinachotakiwa ili kupambana na janga hili liishe, kwa sababu ilikuwa ni mila iliyokuwepo na ilikuwa imo ndani ya watu na walikuwa wameshajiaminishia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuendelea kutoa elimu hasa kuhusisha wazee wa mila, maangaliba, wanafunzi kuanzia darasa la 3 mpaka form 4 kupata elimu ya kupinga ukatili. Lakini bado tunaendelea kutoa elimu hii ili kuweza kujua, kwa sababu ni mila iliyokuwepo na ilikuwa inatendeka, basi tunaendelea kutoa elimu ili watu waweze kubadilika.
Jina mimi naitwa Emmanuel Goodluck, nafanya kazi na shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Kazi yangu kubwa ni afisa uhamasishaji katika shirika la Hope. Kupelekea huu msimu wa ukeketaji, kwa sababu tunaona huu mwaka ni ambao unagawanyika kwa mbili na koo nyingi za jamii ya Kikurya zinafanya swala zima la ukeketaji. Kwa hiyo sisi kama Hope for Girls and Women Tanzania tumejipanga kuwanusuru watoto wengi zaidi katika wilaya hii ya Serengeti. Kwa sasa tumeanza na zoezi la elimu tukishirikiana na ofisi ya maendeleo ya jamii, tukishirikiana pia na dawati la jinsia polisi. Tunategemea kufikia shule 60 katika hii awamu ya kwanza tukiwa tunaelekea kilele cha siku ya mtoto wa Afrika. Lakini pia kwa baadaye tumejipanga na zoezi la kuanza kutoa pedi mashuleni, ikiwa pia ni kuwabaini watoto ambao wako kwenye hatari ya kukeketa. Wana Serengeti, mimi nafikiri sisi kama Hope for Girls and Women Tanzania kwa kushirikiana na hivi vyombo vingine tunawaomba wananchi waachane na swala zima la ukeketaji, wamsomeshe mtoto wa kike.
Mimi ni Mwalimu Flora Sungura Samson, ni mwalimu wa shule ya msingi Kenoko. Nimekuwepo kwenye shule hii tangu mwaka 2018 ambapo nimeanza kufanya kazi kama mwalimu wa kike kwenye hii shule. Kweli swala zima la unyanyasaji wa kijinsia hasa kwenye hili swala zima la ukeketaji limekuwa ni shida, japo serikali na viongozi wengine kama hivi mnavyofika mashirika haya ya haki za watoto wamejaribu kutoa elimu sana, lakini bado shida ipo. Hii inatokana na jinsi ambavyo jamii imezoea yenyewe kwa kuamini kwamba yani bila kumkeketa mtoto wa kike pengine wanaua mila zao au wanamfanya mtoto wa kike asiwe na heshima na asithaminiwe kwenye jamii yake au kwenye familia yake. Kwa hiyo shida ipo na wazazi wanaamini hivyo, walezi wanaamini hivyo, na hata watoto wenyewe kwa sababu wanaishi na jamii hiyo wameendelea kuamini hivyo kwamba usipofanyiwa hii tohara ukakeketwa kama mtoto wa kike huwezi ukapata heshima yoyote ile wala huwezi ukathaminiwa katika jamii. Hili swala linaathiri kwenye swala zima la ufundishaji, linaathiri kwa sababu swala la kumkeketa mtoto wa kike linamfanya yani ajione ameshakuwa mtu mzima sasa. Hata kama amekeketwa mtoto mdogo darasa la 5, darasa la 6, darasa la 4, Lakini anajiona ameshakuwa mtu mzima. Na unajua wakati fulani mtoto anapojiona kwamba ameshakuwa, kuna kule kujiona wakati fulani hata asisikilize mawaidha ya walimu wake wanayompatia au viongozi wake, japo anaendelea kuwa ni mwanafunzi, lakini anaweza heshima ikapungua.
Mimi kwa majina naitwa Samuel Kangoye Sedere,
Sawa? Hilo shirika hilo Hope for Girls and Women lenyewe lipo kwa ajili ya kusaidia watu wale wanaopitia vitendo vya nini?
mwalimu mkuu shule ya msingi Kenoko. Kweli vitendo vya ukatili
Mnapoenda kufanyiwa tohara, basi na nyewe mfanyiwe tohara iliyo nini?
vinaathiri sana taaluma.
Iliyo salama, sawa?
Kwa mfano, katika kipindi kile cha ukeketaji
Kwa sababu mwanaume ndiye anapaswa afanyiwe tohara, lakini mtoto wa kike tusema hapana. Mtoto wa kiume kufanyiwa tohara, yeye anakuwa anasafishwa, sawa?
unakuta mchakato wa ukeketaji unaanza mapema,
Hata Yesu anasema alitahiriwa.
huwa wanafanya mwishoni mwa mwaka mwezi wa 12 mara nyingi, lakini kwa kipindi hiki cha karibuni wamekuwa wakifanya kabla ya hapo kwa wasichana, ukeketaji kwa wasichana kwa sababu ya kuogopa serikali.
Lakini huwezi kusema mwanamke anatahiriwa, hapana, anakeketwa. Mwanaume ndiye anatahiriwa. Mwanaume anatahiriwa kwa kutoa sehemu zake za viungo vyake vya nje ya uzazi kwa ajili ya kuwa msafi, kuepukana magonjwa kama kisonono, kaswende na kadhalika na kadhalika.
Ombi langu kama itawezekana, serikali,
Ni kosa la jinai. Wale ambao wameshafika madarasa ya juu, sisi tuna sheria, sawa, zinazosimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano.
jamii kwa ujumla elimishwe juu ya umuhimu wa elimu, maana wengi hawajui umuhimu wa elimu, wanadhani kwamba ni bora tu yeye ametimiza wajibu.
Kifungu namba 169A cha kanuni ya adhabu, sawa, kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2012 kinasema kwamba kosa la kukeketa ni kosa la nini?
Yaani wazazi wapate elimu juu ya elimu
La jinai.
kwa watoto wao na kwa wanafunzi kwa ujumla.
Kwa hiyo unapomkeketa mtu, sawa, mtu yote akikamatwa akimkeketa mtoto wake, sawa, unaweza kufungwa kifungo kuanzia miaka 5.
Ukishapata elimu watambua umuhimu wa kuzingatia yale ambayo lakini mwanafunzi apate tangia asubuhi.
Hata kwa majina naitwa Maro Isaac William, mwalimu mkuu shule ya msingi Musongo. Hii mila ya ukeketaji kwa watoto wa kike ni tatizo, inaathiri ujifunzaji kwa watoto wa kike hasa katika jamii hii na kufanya mtoto apoteze malengo na kutotimiza ndoto yake. Rai yangu kwa wazazi na jamii nzima ni kwamba waache kukeketa watoto ili watimize ndoto zao.
Jina naitwa Veronica Lazaro Matika, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Kenokwe. Wakati msichana ukiendaga kukeketwa, unaweza kutokwa na damu nyingi, na ukiolewa wakati wakijifungua unatokwa na damu. Kwa elimu niliyoipata, nitaenda kuwashauri madogo zangu, wazazi wangu, kuachana na vitendo vya ukatili kuwakeketa wasichana.
Wazazi waachie wanafunzi wasome, watoto wasome na wajue kwamba baadaye watakuwa ni manesi au madaktari wa baadaye. Kwa hiyo wawape tu uhuru wa kusoma.
Mara ngapi? Mara tatu. Pasha, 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 panda. Tena, tena. Haya, umoja wetu, nguvu yetu.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.